Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea katika sira ya Imamu Rabi' bin Habib rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni huyu baada ya kusoma katika mji wa Basra na akapata ilmu kubwa na akawiva katika ilmu, basi yeye ndiye akashika ile nafasi ya mwalimu wake Al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala, akaendeleza zile harakati ambazo alizokuwa akizifanya pale katika mji wa Basra. Kwa hiyo akawa anapitisha muda wake mkubwa katika kuwaelimisha watu na kuwasomesha watu na kuwalingania watu katika Uislamu. Inasemekana kwamba alibakia katika mji wa Basra miaka 30 anasomesha watu, na kwa ajili hiyo akasafiriwa na wengi tu katika wanafunzi wa ilmu wakaja katika mji wa Basra kwa ajili ya kwenda kusoma kwake, na akapata kutoa wanafunzi wengi sana katika miji ya Kiislamu. Miongoni mwa wanafunzi wa Imamu Rabi bin Habib rahimahullahu ta'ala ni Abu Sufyan Mahbub ibn Ruhail ibn Saif ibn Hubaira al-Qurashi al-Makki rahimahullahu ta'ala, ambaye huyu alikuwa ni mwanafunzi wake, lakini pia alikuwa ni mtoto wake wa kambo. Kwa hiyo alimlazimu kwa muda mrefu mwalimu wake, na yeye ndiye ambaye alibakia naye mpaka wakati Imamu Rabi bin Habib aliposafiri kwenda Omani, alikuwa naye mpaka anafariki Imamu Rabi bin Habib. Yeye alikuwepo katika mji wa Omani, kisha baadaye akaondoka akaelekea katika mji wa Basra. Kwa hiyo huyu ni mmoja katika wanafunzi wake, lakini pia katika wanafunzi wake ni Abu Ghanim Bishru ibn Ghanim al-Khurasani rahimahullahu ta'ala, ambaye huyu ni mtu kutokea katika miji ya Khurasan. Alitoka kutoka Khurasan akaja Basra kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kwa hiyo akakutana na Imamu Rabi bin Habib na wengineo katika wanachuoni wa Basra ambao walikuwa wanaishi pale katika mji wa Basra, akasoma kwao. Na katika sifa ambazo zimetajwa kwa mwanafunzi huyu, alikuwa yeye kana yuqayidu kulla ma yasma, alikuwa anaandika na kusajili kila ambacho alichokuwa akikisikia kwa wale wanachuoni wa Basra. Kwa ajili hiyo akaweza kunukuu nyingi katika rai na fikra ambazo walizokuwa nazo wale maulama, na akatunga kitabu muhimu sana katika fiqh ya Kiislamu kinaitwa Al-Mudawwanatul Kubra. Kitabu hichi kimehifadhi rai mbalimbali za maulama ambao walikuwa wanaishi katika mji wa Basra na wengineo katika maulama ambao walikutana nao huyu Abu Ghanim Al-Khurasani rahimahullahu ta'ala. Pia katika wanafunzi wake ni Abu Ayyub Wail ibn Ayyub Al-Hadrami, mmoja katika wanachuoni wa Yemen. Alienda Basra akasoma kwa Imamu Abu Ubaida, lakini pia alisoma kwa Imamu Rabi bin Habib. Pia katika wanafunzi wake ni hamalatul ilmi, ni wale watu ambao walikuja kutoka Omani wakaja Basra kwa ajili ya kutafuta ilmu, ikisha wakaibeba ilmu ile wakaipeleka Omani na kuieneza kwa watu. Miongoni mwa hao ni Musa ibn Abi Jabir al-Azkawi rahimahullahu ta'ala, ambaye anatoka katika mji wa Iski. Pia katika wanafunzi hao ni Abul Mundhir Bashir ibn al-Mundhir an-Nizwani na Munir ibn an-Nayyir al-Ja'lani, na pia katika wanafunzi hao ni Muhammad ibn al-Mualla al-Kindi na wengineo katika wanafunzi wengi ambao walisoma kwake. Na miongoni mwa athari zake Imamu Rabi bin Habib rahimahullahu ta'ala ni kitabu cha hadithi maarufu ambacho kakitunga katika kuzikusanya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambazo alizipokea kwa maulamaa mbalimbali waliokuwa waaminifu, waliokuwa wacha Mungu, waliokuwa wanahifadhi ilmu. Na kitabu hicho kinaitwa Musnad al-Imam Rabi bin Habib. Ni kitabu ambacho kimekusanya hadithi nyingi tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitabu hichi kimepata sifa kubwa kwa maulama wa hadithi. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba ni kitabu ambacho thulathiyu sanadi, yani sanadi zake nyingi zinakuwa zinatengenea au zinakusanya watu watatu tu kutoka kwa Imamu Rabi mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo si rahisi kulipata katika vitabu vya hadithi, kwa sababu sanadi inapokuwa ni ndogo kutoka kwa yule mpokezi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jambo hili linafanya kwamba iwe kuna uwezekano mdogo wa kutokezea makosa au kusahau kwa wale wapokezi waliopokea hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hichi ni kitabu kizuri, ni kitabu ambacho kimekusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa ikiwa ni katika milango ya fiqhi au katika milango ya adabu na mengineyo. Ndugu zangu, pia katika athar ambazo kaziacha Imamu Rabi bin Habib rahimahullahu taala ni rai na fikra na fatawa mbalimbali ambazo alizokuwa akizitoa wakati huo, basi wale wanafunzi wake wakaweza kuzikusanya katika vitabu mbalimbali. Miongoni mwa vitabu ambavyo vimekusanya rai za Imamu Rabi bin Habib katika fiqh ya Kiislamu ni kitabu cha mwanafunzi wake Abu Ghanim ambacho kinaitwa Al-Mudawwanatul Kubra kama tulivyokitaja. Lakini pia kuna kitabu maalumu ambacho kimekusanya fatawa zake kinaitwa Futi ar-Rabi' ibn Habib. Imam Rabi bin Habib alikuwa na rai nyingi katika fiqhi, katika akida na katika masaili mengine ya dini. Mfano katika rai zake ambazo alitofautiana na baadhi ya maulama, hususan katika maulama wa kiibadhi, ni masala ya tartibu a'dha'i alwudhu fil wudhu, yani kupangilia viungo vya udhu wakati mtu anapotia udhu. Jambo hili maulama wametofautiana kwamba je, inamlazimu mtu anayetia udhu apangilie vile viungo wakati anapotia ule udhu? Basi wengi katika maulama wanasema kwamba ni wajib, na hii ndio kauli ambayo kaikubali na kaiwafiki Imamu Rabi bin Habib rahimahullahu ta'ala, tofauti na mwalimu wake Abu Ubaida, yeye alikuwa anaona kwamba jambo hili ni sunna wala sio wajib. Lakini pia katika rai zake ambazo zimepokelewa kwake yeye, alikuwa anaona anna almurura baina yaday almusalli la yanqudhu as-salah, kwamba mtu unapopita mbele ya mwenye kuswali basi sala yake inakuwa haiharibiki. Yani inafahamika kwamba inakatazwa kwa mtu kupita mbele ya anayeswali, haifai kisheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kakemea sana kuhusiana na jambo hili, mpaka akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law ya'lamu al-marru baina yaday al-musalli madha alayhi lawaqafa 40, lau kwamba angejua yule mtu anayepita mbele ya mwenye kuswali ni dhambi gani ambayo itakuwa juu yake na dhima gani itakuwa juu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la waqafa, basi mtu huyo bora angesimama 40. Maulama wametofautiana 40 ambayo ikaitaja Mtume sallam katika hadithi hii na kusudiwa kitu gani, lakini wengi wanasema ni miaka 40, angesimama miaka 40. Na imekuja katika riwaya nyingine amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la waqafa ila alhashri, basi bora mtu huyo angesimama mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo haifai, ni haramu mtu kupita mbele ya mtu mwenye kuswali. Sasa maulama wote wanakubaliana kwamba jambo hili halifai, lakini wakatofautiana. Je, ikiwa mtu anaswali akapita mtu mbele yake, je, swala yake itaharibika? Hapo maulama wametofautiana. Wako wengine wanaona kwamba swala yake inaharibika na wanasema kwamba ile sala inakatwa, kwa hiyo inaharibika ile swala. Lakini Imam Rabi bin Habib na wengineo katika wanachuoni wanaona kwamba swala ile haiharibiki, swala haiharibiki. Na Imam Rabi bin Habib na wengineo katika hao wanachuoni ikapokelewa kwamba wamesema inna salata laysat hablan mamdudan, hakika swala sio kamba iliyokunjuliwa, kwamba mtu labda anaweza akaikata. Swala sio kamba kwamba mtu aikate, kwa hiyo swala haikatiki. Wa innama hiya silatun baina al-abdi wa rabbi, hakika swala ni mahusiano baina ya mja na Mola wake. Yasiluha birrul qalbi, inaunganishwa hiyo swala birrul qalbi na uchamungu wa moyo. Wayaqta'uha fujuruhu, na swala hiyo inakatwa na ule uovu wa moyo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya rai ambazo zimepokelewa kwa Imamu Rabi' ibn Habib rahimahullahu ta'ala. Na pia aliandika mpaka rasaili mbalimbali katika kuwajibu wale ambao walikuwa wakipingana naye katika watu ambao walikuwa wanaishi katika zama zile. Ndugu zangu Waislamu, Imamu Rabi bin Habib mwishoni mwa uhai wake alisafiri na akahama kutoka katika mji wa Basra, akarejea ila masqat ra'si, akarejea katika mji wake wa asili ambapo alipozaliwa, nao ni mji wa Omani. Akarejea katika nchi ya Omani na akarejea katika ile sehemu ambayo aliozaliwa inaitwa Ghadafan katika wilaya ya Batina, na akabakia huko mpaka katika mwaka wa 175 ndiyo akafariki dunia rahimahullahu ta'ala, wataghammadahu Allahu ta'ala bishaabibi rahmatih, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.